Maaskofu wa kanisa Katoliki hapa nchini jana walikohoa na serikali inaitika. Kila hoja iliyoibuliwa imejibiwa kwa kina katika taarifa ya kurasa 6 zenye vifungu 37. Hata wale ambao hawakuhusika moja kwa moja waliona ni lazima wajibu, wakiwemo baadhi ya wanasiasa walioonekana kupata kiwewe. Kuhusu swala la ufisadi, serikali inasisitiza kuwa inachukua hatua madhubuti kupambana na tatizo hili, ikijumuisha marekebisho ya sheria na ulinzi wa wapelelezi. Pia wanajivunia kurejesha mali nyingi zilizoibiwa.
The government is keen on providing a stronger legal framework and adequate budgetary allocation to the Graft Watch dogs and to effectively undertake their constitutional mandate and to slay the dragon of corruption.
Kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu na uhuru wa kuzungumza, serikali inasema kuwa mamlaka ya IPOA inachunguza kwa kina maswala yaliyoibuliwa huku ikithibitisha utayari wake kulinda haki na uhuru wa kimsingi. Maaskofu waliikosoa serikali kuhusu sera zake za ushuru, lakini serikali ilitetea msimamo wake ikisema kuwa inajitahidi kuhakikisha mfumo wa kodi ni wa haki ili uwezeshe maendeleo ya taifa. Serikali pia ilieleza kuhusu uwekezaji mkubwa kama vile uwekezaji wa shilingi bilioni 95 wa kampuni ya Adani katika sekta ya nishati kama ishara ya kujitolea katika kukuza uchumi. Kuhusu sekta ya afya, serikali ilikubali kuwa imelipa sehemu ya deni la hospitali zikiwemo zile zinazosimamiwa na makundi ya dini. Hata hivyo, haikugusa changamoto zinazoendelea kukumba wagonjwa nchi nzima.
If people think that it is yet to be done, it's because we are in the midterm. And even when you have a child who is in midterm, you cannot say you now have the report card at the end of the term. The child is still in school.
Serikali ilijitenga na pendekezo la kuongeza muda wa uongozi ikisema kuwa sio mpango wa serikali. Pia ilieleza kuhusu uwekezaji wao katika elimu, hasa katika mtaala mpya wa CBC na mfumo mpya wa vyuo vikuu.
Thus urge the Catholic bishops respectfully and all other stakeholders to verify information carefully to avoid sensationalism, misinformation and disinformation, and generalizations and assumptions about proposed pieces of legislation in the country.
Kuhusu kusukwa upya kwa tume ya uchaguzi na mipaka ya Kenya IEBC, serikali inalaumu muungano wa Azimio la Umoja kwa kuzuia mchakato huo kwa kufanya mabadiliko katika jopo la uteuzi.
And we respect institutions, there is a rule of law. Due process must continue. So it's not really, it's not an issue that has been done by the government.
Hatimaye, serikali iliwakosoa wale wote wanaoikosoa wakiwemo maaskofu wa Katoliki kwa kuwataka wawe na uhakika kabla ya kutoa taarifa zisizo za kweli.
So if you're able to meet the president on one-to-one, why don't you cancel the president in private? The moment you come and cancel the president in public and castigate him in public or castigate the government in public when you can reach us, but not to go on public television through a press conference to castigate us. It means they are looking for cheap publicity, like the politicians they are accusing.
Huku mijadala ya umma ikiendelea, ni muda tu utakaoeleza iwapo juhudi za serikali zitatosha kurejesha imani ya umma na kutatua maswala yaliyoibuliwa na maaskofu wa Katoliki. David Kagina, K24, Nairobi.